Leo ni siku njema tena, tuko downtown Toronto. Kama unabisha maneno yale pale, haya maneno huwezi kuyakuta daa haya.
Ada hayo hayapo hayo. Sio tu Dar es Salaam, Afrika nzima uyapati. Hayo ni sign kabisa ya uzunguni.
Hayo huwezi kuyakuta daa. Tuko Toronto, Canada ama ita Ontario. Ehe. Bwana, habari ya mjini, unaijua habari ya mjini sasa hivi?
Ya, kama kawaida
Habari ya mjini ni tarehe 25. Hiyo sio mwezi ujao, ni mwezi huu ndio habari ya mjini.
mwezi huu. Kumbe kumekucha.
Bwana, hapa ni Diasporatz kama kawaida, nipo na boss PCK. Bwana PCK, siku umetuandalia nini?
Bwana, siku hiyo bwana kuna sijui niwaambieje ndugu yangu.
Kwanza hongera kwa sababu tunaongelea kuhusu Manifongo, tunaongelea kuhusu Mzee Yusufu pamoja na mkewe, alafu tunaongelea kuhusu Sabah.
Asante. Ya. Na mke wake
Yaani hiyo ni biriani, ni biriani ya burudani.
kabisa. Kweli kabisa.
Sabah ni balaa, unamjua Mzee Yusufu ni balaa,
Zaidi ya balaa.
Manifongo balaa, watu sikia hakuna kulala.
Balaa. Alafu sasa nikupe siri sasa. Music yote itakuwa ni live. Hamna playback.
Hamna playback. Na playback itoke wapi? Kwani Bongo Flava hii?
Yani itakuwa live, yani full band.
Hamna playback.
Kama unajua full band, unajua band ile?
Ndio, ndio.
Full band kabisa. Kila kitu utakisikia, kinanda live, chaka chaka chaka, yani vyote.
Nasikia na nani wale Melody Crew nao wanakuja.
Na watakuwepo wale, si ndio wakali wa hapa mjini bwana. Melody Entertainment.
Wale jamaa wanavyoimba utafikiri wako Dar, kumbe wapo Canada.
Baba, alafu sasa umeshasikia wana style yao wanavyolainisha, ni kitu kigumu wao wanakifanyage kinakuwa chepesi.
Ukifumba na kufumbua macho unaweza kufikiri uko Zanzibar, kama upo Tanga, kama uelewele vile.
Yaani
Kumbe hapa hapa bwana.
pwani wewe.
Kwa hiyo sasa katika hii show inaanza saa ngapi?
Bwana, kawaida milango kabisa inafunguliwa saa 11 jioni.
Ndio. Saa 11 jioni.
Kila anayefika mlangoni anapata visnaki fulani pale mlangoni za kuchachua chachua mdomo, si unajua kabisa.
Na snacks. Wewe acha matusi. Snacks.
Kuna
Snacks gani? Snacks gani?
Yani zitakuwa mixer unawekewa kwenye kisahani pale.
Bure.
Hiyo ni bure. Bure kabisa. Hiyo ulipi, hiyo ni bure.
Bure.
Ya, na
Hiyo umelipa VIP, hujalipa VIP, snacks zinakuhusu.
zinakuhusu na kachupa kamaji ya kunywa ili kuchangamsha damu.
Mpaka maji umewapa.
Maji
Hiyo kama asije akatoa kisingizio, oh mara nilikuwa sina maji mwilini, si ndio maana nikasikia kizunguzungu nimeanguka, sijui nini zile.
mwilini sisi kucheza, umeona?
Zipo sana zile.
Umeona? Kwa hiyo maji yatakuwepo, kutakuwa na red carpet pale ya kisasa, umeona?
Ehe, maji itakuwepo. Ehe. Watu watakupiga picha na nini.
Kupiga picha, alafu kutakuwa cameraman wa kupiga watu wote picha, ni bure, watakuwa wanatumiwa bure picha zao.
Ndio. Sasa hapo tutatafutia wale ambao wanataka kuonekana kwenye picha, tutatafutia kona yao.
Umeona? Natoa tahadhari. Mtu kwenye shughuli huwezi kumpangia mtu.
Ndio.
Unaona? Shughuli, unapokuja kwenye shughuli ujue kabisa umeaga. Kwa sababu mimi kwenye shughuli yangu siwezi kumkataza mtu asiende mbele kwenye kucheza timu nacheza, umzuie mtu kujisnap.
Ndio. Of course lazima tujisnap, ndio.
Umzuie mtu
Snapchat za nini sasa?
Kwa yani ukiona wewe na kamera mwelewani, kalale.
Lazima tupige picha. Ndio.
Ila ni shughuli ambayo ina kila mtu atakuwa huru kufanya kila anachokihitaji.
Ndio. Tena waenjoy kabisa, waenjoy kabisa.
Yani ni watu kuenjoy, lakini sio eti wewe uje umzuie mtu umpe masharti, hapana. Yani ni shughuli ambayo kila mtu atakuwa huru kufanya kile anachokitaka yeye, anakifanya 100%.
Ndio. Safi sana. Bora ulivyokanusha. Sasa kuna hawa watu ambao wanasema mimi bwana, baada ya show ningependa kupiga picha na Sabaha, au ningependa kupiga picha na Manifongo, ningependa kupiga picha na Mzee Yusufu, ningependa kupiga picha na kina Melody Crew, ningependa kupiga picha na Bileila. Wao unawaambiaje?
Na ndio maana nikasema kuna VIP ambao unalipa $100.
Ndio.
Kwenye ile $100 yako unayolipa ile $100, una access ya kukaa VIP, una chakula bure, una Heineken zako 4 za bure.
Tena reasonable kabisa, dola 100, dola 100. Ndio. Du. We.
Kabisa.
Mwaka anything.
Kabisa. Bia na za bure kwenye ile $100 yako. Alafu unabahatika kupiga picha na Mzee Yusufu, Mamelodi Entertainment, Leila Rashidi, Sabah, Yani kwenye ile pesa yako, na DJ Tifu atakuwepo by the way.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. By the DJ Tifu ndio.
Yes. So unakuta kwa ile pesa yako unakuwa na ile full access, unakuwa na access ya wewe kujimwambafai kwa kila kitu.
Ndio. Ndio.
Picha unapata picha, ni kwa sababu hata ukumbi tuliokuwa nao sio ule ukumbi ambao ukikaa unamwona msanii ule kakaa pale anasubiri kuimba, au ukikaa msanii no, ni ukumbi ambao yani kuna backstage ambao wasanii wanakaa huko, yani wewe utakuja kuona tu msanii kapanda stejini, huyo stage iko hapo, umeona?
Ndio. Okay. Oh, mambo yapo organized yani. Mambo yapo organized yani.
Yes.
I see.
Wakishuka stejini sasa, baada ya show ndo tunaangalia wale, tunawafungulia mlango cause backstage pale ni kama chumba fulani unaingia.
Safi sana. Okay.
Kwa wale wa VIP watafunguliwa kwenda kupiga picha, wakimaliza wasanii wanaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kuwaleta ndani, na maana tukiwaleta ndani na wale ambao sio wa VIP, wale waliolipa 50 yao au 70, unaona, au 70, utakuta wanaleta ghasia ya kutaka nao kufanya nini, kupiga picha.
Ndio. Ndio. Okay, hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo ndio maana yes.
Sasa kuna issue ya parking. Parking zitakuwepo kwa sababu Toronto sasa hivi Watanzania wana hela. Kila mtu ana gari sasa hivi, watu wengi wana magari.
Jamani, mimi ni watu wetu off.
Parking ipo, sio ya kulipia.
Acha tu kwanza ni watu off. Jamani, narudia, parking ni bure.
Kwa sababu hatuwezi tukalipa dola 100 alafu tulipe na parking tena, sio kweli.
Ukifika pale, yani ukumbi upo upande wa kulia, upande wa kushoto ndo kuna parking, na hiyo parking imeandikwa parking ya huu jina ya huo ukumbi imeandikwa pale. Kwa hiyo unachokifanya ni kuingiza gari yako tu pale, lock gari yako, ingia ndani.
Ndio.
Ukitoka unlock gari yako, tembea. Ila ukiwa kama umekunywa sana, unaona huwezi kudrive, pia unaruhusiwa kuacha gari pale mpaka kesho yake saa 4 asubuhi ukaenda kuitoa bure, na utaikuta ikiwa salama salmini kabisa.
Bure. I say mambo mazuri kweli yani hiyo siku. Mambo yamejipanga. So kila kitu kipo katika utaratibu vizuri na watu wategemee kuenjoy, watu wategemee kufurahi.
Kabisa, 100%.
Lakini pia kuna hawa ambao wakilewa wanakuwa vituko. Tuwaambie kabisa watu, kama unajua unakuja kulewa, gari iache nyumbani. Kwani Uber shilingi ngapi?
Ndio maana tukasema unaweza ukaona bajeti yako ni kulewa na nini, hauna Uber, njoo na gari la gari utaiacha pale.
Chukua tu Uber. Ndio.
Na ukiona huwezi vyote, acha gari, chukua Uber
Chukua zako Uber, mtu unaenjoy kwa amani, unaenjoy kwa furaha, huna wasiwasi wowote.
kwa amani, yani kila kitu mwake mwake ya.
Ndio manake. So basi that's very good. Unajua watu wengi wamekuwa wakiipania sana hii show na watu wengi wamekuwa wakiongelea sana hii show na of course people excited kwa ajili ya tarehe 25, na hata sisi pia tunategemea mambo makubwa na mazuri zaidi tarehe 25.
Yeah.
So we hopefully kila kitu kitakuwa vizuri sana na watu wanapataje hizi tiketi?
Jamani, tiketi, kuna tiketi zipo online, link inatembea, ukitembea kwenye Instagram page yangu official_PCK.
Okay. Itabidi tuweke pia kwenye link kwenye Instagram ya Tanzania in Toronto.
Yeah. Yeah, kuna link pale kwenye bio unaweza ukaclick utapata tiketi, lakini kuna physical ticket pia ambapo ukihitaji pia zipo.
Ndio. Ndio. Zipo.
Ukifika kwa Eli hapa El David tiketi unapata.
Ndio.
Ukiwasiliana na bidada Aisha Mamelodi Entertainment tiketi zipo.
Ndio. Wanazo. Nasra naye anayo.
Ukimpigia Nasra, ule naye mpambanaji
Nasra naye anayo. Fighter yule, Mchaga yule. Hakuna Mchaga mzembe.
yani ule mwanamke saluti bwana, ule fighter kabisa bwana.
Fighter yule. Unaweza kumuona mwili mdogo mdogo kafikiri nini?
Wewe bwana, kwa Nasra pia tiketi zipo kama njugu, umeona?
Fighter yule. Ndio.
Kwa hiyo tiketi zipo everywhere
Na kwa Lisa pia tiketi zipo.
na kwa Lisa pia ya
Lisa pia tiketi anazo za kutosha. Kwa hiyo zimegawanywa yani kwamba ili mradi tu kila mtu apate tiketi.
bila sababu.
Huwezi ukakosa tiketi. So neno la mwisho kwa watu wanaokutizama kuhusu tarehe 25.
Neno la mwisho bwana, tarehe 25, narudia tarehe 25, ukichukua tiketi yako sasa hivi, iwe online iwe physical ticket, unaipata kwa $50.
Ndio. Ndio.
Ila chonde chonde unayekuja kukata tiketi mlangoni itakuwa ni $70.
Eh bwana.
Mlangoni tiketi itauzwa $70.
So the earlier the better.
Kwa hiyo kama wewe mjanja, nunua tiketi yako sasa hivi.
The earlier the better. Ndio.
Kama wewe kweli unajua bwana, bajeti yangu hivi na hivi, chukua tiketi yako sasa hivi. Ila mlangoni, ndugu zangu, narudia, tusije kutia huruma au lawama.
Ndio. Zipo hizo halafu zipo hizo za huruma hizo. Kaka nakufahamu.
Au mwanzo hii ni biashara au kwanza na sikio simu yangu haitakuwa hewani.
Hata usipatikane.
Haitakuwa hewani.
Maadamu wasanii wapo ndani, wewe zima simu. Wakina Melody kule wapo ndani wamekaa kule, zima simu. Mabouncer si wapo, wataongea na mabouncer.
Na mlangoni bahati nzuri sitakuwa mimi.
Wataongea na mabouncer.
Wataongea na mabaunsa. Kwa hiyo ndugu yangu, chukueni tiketi mapema. Ukichukua sasa hivi $50, mlangoni itakuwa $70, VIP mlangoni itakuwa $120. Ila ukichukua sasa hivi VIP utapata kwa $100.
Ndio.
Huo ndio ujumbe wangu, ila kitu nawaahidi mtapata burudani ambayo kwa miaka 100 mlioishi Toronto hamjawahi kuipata.
Hajawahi kutokea.
Haijawahi kutokea na hamjawahi kupata hiyo burudani.
Hajawahi kutokea. Na lini ushawahi kuangusha watu? Kwani show ya Kidumu si watu walifurahi? Tena tumeingia mwaka mpya na show ya Kidumu watu nyomi kama hivi, yani watu burudani, watu wataka kuondoka kwenye ukumbi.
Vizuri mno. Wewe kama ya.
Show zote umefanya vizuri.
Kwa kifupi mimi nachoshukuru Mungu bwana.
Ndio.
Unaona Toronto hii bwana, tukishikana sasa, na hapa unajua kuna bendi.
Ndio.
Unaona Mohamed ule wa Mamelodi Entertainment. Ule jamaa kwanza producer. Unajua hicho kitu eh?
Ndio. Nisikiaga hiyo.
Ule jamaa producer yani toka Bongo alitengenezea watu nyimbo nyingi sana.
Kweli?
Hey, tena wasanii wakubwa.
Okay. Ndio.
Wasanii wakubwa sio hawa ma underground kutafuta njia.
Kwa ndio Stukizi wa Toronto.
Yes.
Okay.
Unaona?
Stukizi Mohamed.
Estukiz Mohamed. Sasa yeye Estukiz anaitwa Zombie. Sasa yeye sijui tutamuita nani?
Mombi.
Mombi mzungu.
Hata mzungu.
Mombi mzungu ataitwa producer mzungu.
Producer mzungu. Yeye atajua mwenyewe atalichagua lipi.
Mimi kitu nashukuru bwana, watu ambao wote tupo kwenye hiyo cycle ya industry tupo na tunashukuru na umetuletea na media sasa hivi ambayo inatusaidia kupaza sauti zaidi.
Yeah. Ndio. Na ndio media pekee.
Umeona?
Ndio media pekee.
Kwa hiyo unakuta sasa tukishikana sasa hivi vichwa vyetu tukasema tukishikana tukawa timu, nani atatuweza hapa?
By the way, maadui zetu pia mnakaribishwa.
Sisi bwana yoyote bwana anakaribishwa.
Hata sisi tupenda mnakaribishwa.
Yani hii ni ya kwetu sote, wote tufurahi.
Yeah. Njooni siku ya njooni bwana, wote damu ni ile ile nyekundu. Let's have fun.
Wote bwana.
Let's set enjoy.
Sisi bwana ni wazungu na tunaga nafsi ya korosho nini, yani wote mje, mje tu enjoy.
Na kwani tuwekeane korosho? Maisha yenyewe haya haya, tuwekeane korosho za nini?
Alafu kizingatiwa ujue baridi itakuwa konki.
Baridi itakuwa konki ndio.
Kwa hiyo ni muda watu kujiondoa mambo ya depression nini.
Na vile hapo yenyewe imeshaanza baridi. Kwa sababu tarehe 25 itakuwaje?
Umeona balaa hilo? Umeona?
So watu wajiandae, Diasporatz TZ tutakuwepo pale, tutakuwa live mwanzo mwisho, show inaanza mpaka tunamaliza.
Bwana.
See you on 25th. Hiyo siku tu enjoy, to have fun jamani. Mambo kama haya yanatokea kila siku. Kwa hiyo inapotokea hii nafasi tunaitumia vizuri.
Narudia tena, kutakuwa na chakula pia, kutakuwa na chakula kwa restaurant network 001 001 ni wanauza chakula cha Tanzania ndo
Okay. Matembele wanayo?
nakwambia hivi, achana na tembele sasa.
Kisamvu.
Nakwambia achana na hivyo vitu.
Bwana bamia sijui kama
Sikiliza sasa, chakula balaa ambacho kitakuwepo, acha nikutajie. Kutakuwa na chakula chote cha asili, kutakuwa ndizi Bukoba na utumbo wa mbuzi.
Hapo sasa umetaka kunivuta kamba kwa sababu mimi haya.
Sio mimi niko nakwambia kitu ambacho vitakuwepo.
Haya, ndizi Bukoba.
Ndizi Bukoba mixa na utumbo wa ndizi. Ndizi
Utumbo wa ndizi.
utumbo wa mbuzi, eti utumbo wa ndizi, utumbo wa mbuzi.
Haya, utumbo.
Unasikia? Kutakuwa ndizi Bukoba maharage, unanielewa?
Ndio.
Kutakuwa mishkaki, kuku sijui choma, nyama choma, chipsi, yani vile vyote, chapati za maji, vitumbua, andazi, nini, vyote.
Ndio. Vyote hivyo.
Kali ya mwaka sasa. Guess what?
Guess what?
Senene pakti moja $100.
Mpaka Senene.
Ndio nakwambia sasa.
Senene wa hapa hapa Toronto ama kule?
Hapana mambo ya hapa bwana, chana na mambo ya Toronto.
Senene wanavushwa, wanapanda ndege.
Yaani senene wote wanaingia hapa tarehe 20, tarehe 20 wanaingia.
Kaka, tusubiri tarehe 25.
Unanielewa? Alafu hivyo vyote watu wa VIP wa $100 mnapata bure sasa.
Tusubiri tarehe 25.
Can you imagine? Bure hivyo vyote unapewa bure.
Bwana, mimi nitakuja kuona tarehe 25.
Umenisikia?
Tu njoo ushuhudie tarehe 25 uone we mwenyewe.
Na ukitaka chai, Bi Aisha anaandaa chai ya Alkasus.
Ambayo itakuwa ni
Ile ndio inatusaidiaga sana mimi.
bwana ndo naambia ndugu zanguni wa VIP, wa VIP, chukueni VIP mapema, kutakuwa na alkasus, mtakuwa mnapewa glasi moja moja alkasus.
Si ndio ile kasusi ile nini kama nyumbani heshima haipo ya kutosha nini eti mke wako anakujibu siku hizi akusalimia. Nini alkasusi?
Aisha anafanya balaa bwana, kutakuwa na hiyo chai. Ule baba ule binti ana chai yake hiyo chai yake, kuna chai bwana anaiandaa.
Eti ajibu message. Ndio ile ambayo inakuwa kama ina kama tangawizi ndani ama
Yani watu ukiongea alkasus watu washaelewa.
inajulikana.
Baba hiyo chai
Heshima zitarudi. Heshima zitarudi. Watu tumedharauliana hapo nacho hapo walikuwa wanatudharau sana.
nakwambia hivi, siku hiyo sasa, kwanza kuna wanawake akishaona ile chai Aisha ameshaiweka kila meza, mimi najua kuna wanawake wataanza kujiweka Eli handsome, wakati kila siku napishana naye hajaona wewe handsome.
Yeah. Bora hata wengine wataitwa handsome, wengine tunaitwa vichogo blaza.
Leo kuna watu watapita na kusalimia mara tatu, Eli mambo, anarudi Eli mambo, Eli mbona kimya?
Watusalimie tu, fresh. Watusalimie tu. Watusalimie tu fresh.
Ila nawasisitiza kateni tiketi mapema, VIP kila kitu bure.
Wote tu enjoy, wote tufurahi, tuko pamoja. Tarehe 25, yes, ni hiyo tunaita biriani ya busta ya.
Asanteni sana.